Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale na meneja wa Diamond Platnumz, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti klipu fupi ya video ikiwaonesha wanafunzi wawili wakiwa wanabadilishana viatu na kupambanisha na historia ya maisha yake ambayo alikuwa amepitia. Amesema hivi: miguu peku inaweza kuveshwa na ikatembea. Hii video inatafsiri ukweli wa maisha yangu, ila tofauti ipo kidogo sana. Mimi na kaka yangu mjomba Idi tulikuwa tunatumia viatu pia moja kwa kubadilishana wakati wa kwenda shuleni. Nakumbuka zama zetu darasa la pili walikuwa wanaingia saa 5 asubuhi kwa sababu ya upungufu wa madarasa, ila ndiyo ilikuwa jambo jema kwetu kwa sababu mimi nilikuwa darasa la kwanza na yeye la pili. Basi kengele ilipokuwa ikilia, mimi natoka mbio na kwenda kwenye mlango wa darasa lao ili nimpe viatu. Akisha vivaa anaingia darasani na mimi naanza kupambana na ukali wa jua nikielekea nyumbani na kutembea pekupeku kama Mrisho Mpoto mpaka anafika nyumbani. Nakumbuka hali hii ilikuwa kwa kipindi cha mwaka mzima mpaka ilipofikia mwezi wa 12 ambapo marehemu kaka yetu Abdu Bonge alipopata kibarua kwa Wahindi. Basi mshahara wake wa kwanza alitununulia viatu vipya tena vya mtumba. Nakumbuka kiatu changu kilikuwa brand ya Koz. Maisha yaliendelea na leo hii sijawahi kutamani watoto walionizunguka kuteseka wakielekea kupigania ndoto zao. Mungu aendelee kutupigania sisi tuliotoka kwenye maisha ya kuungaunga mpaka inaungika. Niseme tu ukweli wa moyo wangu, napenda sana kile anachokifanya Steve Nyerere kuwavesha watoto viatu. Mungu atakulipa mtani wangu. Aka hashtag Black Godfather, aka hashtag malengo. Baada ya kuposti klipu hiyo na kuandika ujumbe huo mzito, Steve Nyerere aka comment akasema kuna muda zinarudi halafu zinafyatuka, leo zimerudi. Lakini Babu Tale aka comment akacheka. Hizo ni baadhi ya comment tu ambazo amezipata Babu Tale mara kuposti ujumbe huu mzito.